I'm on stage, I'm gonna be Queen of the East. It's forever. Yeah.
Wow.
Maybe the first 2-3 days nilikuwa nalia kwa sababu alikuwa na anafaa tukiongea, unajua every time tukiongea anafanyanga hivi, anataka nimbebe. So akiona simbebi anaanza kulia. So akilia na feel ako so uneasy, pia mimi nalia. So the first 2-3 days they were really really hard for me, but afterwards venye babake alirudi nikakuwa at least yani at ease kwa heart. But these were the longest 2 weeks of my life. Siwezi sema ati nimeenjoy because when my child is not there, unafikiria akishikwa na joto usiku and hauko, unafikiria vitu.
Hi guys, I hope you're doing well. We're here at Jomo Kenyatta International Airport. We're here to pick our queen, Queen of the East is the new name. Anyway, Nadia, uko aje?
Ah, niko poa, ni uchovu tu, niko na jet lag, nimebeat sana, but I'm happy. I loved the reception and I just appreciate everyone who came here today. I'm really grateful.
Wow, tukiangalia kwenye mkono umeshikilia, hey, wacha tu.
Yeah.
You won the female best female of the year East Africa.
Best female East. Yeah. Yes.
Ukamwondoa pale dada yetu Zuchu.
Yes.
How was the feeling?
It was amazing because it has been a long, a long way coming. What Afrima does, it's the accumulation of works over a period of time through the years, you understand? So I felt like it was my time and it happened. It was my time. Yeah.
Na jina hapo ikabadilika ikakuwa
Queen of the East is the new name.
Wow, utashikilia hii position hadi lini pengine?
Yeah. Mtu anisaidie na hizi maua. Ni mzito. Pole, poleni.
It's okay.
Ah.
Queen of the East tunaishikilia hadi lini, Nadia?
Yeah. Forever. Forever. For as long as I'm on the stage. Baba, come. For as long as I'm on stage, I'm going to be Queen of the East. It's forever. Yeah.
Wow. Maybe you can tell us what do you feel imekufanya ukafika hapa?
Yeah.
Of course, tunajua Nadia umeita baba hapa tu mtoto, umepata mtoto juzi, but you've been able to come back very strong and still put in the hard work, and now you have an award home.
Yeah. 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 For me, I believe it's the support system. As you can see, my family is here. They always support me so much. The people around me give me so much love. When you have people always proud of you and pushing you, you don't have to, you don't want to fail them. So for me, it's just the support has been amazing, because most of the time artists, we like to say, oh, it's because of my hard work. Of course, there's some bit of it, but there's also people behind the scenes who play whatever percentage they play that contributes to everything. So it's every person who's played their role. Even you guys coming here, this is something. So I really appreciate that. Yeah.
Okay, apart from maybe about the Afrima, you are also there for a tour, umekuwa ukipiga pale shows.
Yeah. Yeah.
Pengine you can tell us how was it?
It was not really a tour because I had gone for the Afrima alone. So I just went to visit different Kenyans who called me and told me, you know what, we kuja kwa place yetu, we do something, ni job tu hapa pale, but it was not quite a tour because my tour is happening next year after I release my album.
Okay.
Yeah.
Ah, itakuwa ni tour worldwide ama?
Yes, yeah. Australia and US, my main focus, yeah.
Okay, maybe a quick one you can tell us. How was it staying away from your child? Nilikuwa naangalia pale kwenye Instagram status, unaweka pale unasema una miss mtoto, unajua.
Yeah. It has been 2 weeks, but I remember the first 2-3 days nilikuwa nalia kwa sababu alikuwa na anafaa tukiongea, unajua every time tukiongea anafanyanga hivi, anataka nimbebe. So akiona simbebi anaanza kulia. So akilia na feel ako so uneasy, pia mimi nalia. So the first 2-3 days they were really really hard for me, but afterwards venye babake alirudi nikakuwa at least yani at ease kwa heart. But these were the longest 2 weeks of my life. Siwezi sema ati nimeenjoy because when my child is not there, unafikiria akishikwa na joto usiku and hauko, unafikiria vitu mob. Yeah.
Okay, but tuliona pale ulipost ukashukuru mamako for always taking care of him.
Yeah.
Inamaanisha every time maybe you go somewhere unamwachianga mama.
Facts. I've never left my child without my mom. And then mamangu ama ni mamake Ali. Those two women are very important in our lives kwa sababu wanasaidia kulea kwa sababu schedules zetu zinakuwa ni crazy sometimes. So those two women wamekuwa amazing. Yeah.
Ukiwa pale tuliona you guys were able to reunite with Arrow. Pia alikuwa amekaa pale sana for a while. How was it?
Ilikuwa amazing, nilikuwa nimemiss. So yeye anafaa nilipe juu mimi ndo nimekuwa namchungia mtoto for the longest time. It's my responsibility, but pia ni responsibility yake pia yeye kunilipa pesa kidogo.
Mbona unataka kulipwa? Si mtoto ni wenu?
Because Ara amekuwa akitua mtoto akiwa 6 weeks.
Sana.
Alienda Australia when baby was 6 weeks for 2 months. So he needs to pay me for all that work I've put in. But anyway, jokes aside, amekuwa kihustle. So I appreciate him for that. Kwa sababu yeye huwa anajaribu sana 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 sana, hatukosi. Yeah, at least he provides for us and that I'm grateful for. Yeye hustle, anasema mnataka tukae hapa kwa nyumba tuangaliane, wacha mimi niende nitafute. Then anapenda mtoto wake sana, anamspoil, anaweza mletea suitcase imejaa nguo, viatu, kila kitu za mtoto. So hata sahii hata sijanunua vitu mob za mtoto kwa sababu he bought like a whole big suitcase for him. Yani anamspoilingi sana. So that, for as much as someone is a good father, that's the best thing anyone like God can give me. Yeah.
Na pia yuko hapa kukupokea.
Yeah, nimemwona amedance kweli. Yeah, nimefurahi kumwona.
Okay, of course, umesema he works really hard to provide for you guys.
Yeah.
Na kuna time pale uliongea kwenye TV na ikatembea sana, ukasema wewe bado una deny kuwa wife, bado uko pale kwenye sisi tukuite girlfriend, tukuite nani?
Hata saa hii nitasema hivyo. I'm still a girlfriend.
Why you have kids together?
Not kids, kids.
You have a kid together.
Kwa sababu bado hajalipa mahari. Hata kwa mauncle zangu wazee wa kwetu na babangu itakuwa vibaya sana na kuja kwa kamera nasema that's my husband.
Wewe ni bibi ya mtu.
Mimi ni bibi ya mtu na haujaona mahari. So he understands and si ati ni kwa ubaya, hata yeye mwenyewe anajua na shinanga anasema hivyo like kwa interview. So it's ni kweli, I'm a girlfriend, I'm not a wife.
Have you ever sat together, planned?
So tuseme pengine
Like, because with marriage and you staying with someone, it's all about planning. Has he ever spoken of paying mahari for you?
Yeah, I think I've said this before. We were supposed to go do our traditional wedding this year, Feb. Shetani akaingia katikati, but now the rest is up to him. You know, you cannot pressure a man.
you don't plan your own.
Yeah, your own marriage. It's weird. It won't feel natural. So yeye mwenyewe akiamua anaenda sawa,
Lakini sasa hivi amepiga tua sana, so tuseme amekuja na pesa ya mahari, hatutachanga tena.
ndio hiyo. Ndio hiyo. Mnafaa mnamwambia mnahitaji pilau, mi niko ready, designer ako ready.
Wewe umekuja na ya gown. Unajua lazima pia usupport kijana wetu, ni mtetee.
Mimi sijapiga tour. You know, mi nimekuwa nimepiga two shows. Hizo si enough. Yeah.
Okay, but would you contribute to your own wedding?
It depends with what am I contributing. Things that involve wanawake kama gown, taking care of the deco kidogo, I would.
Kidogo.
Of course, you have to support your partner. Na pia unamsaidia kumwambia, hii siku there are days after this. So to take care of the expenses, to see overspend. So ni mnapanga tu pamoja.
Okay.
Mahari tu ndio siwezi jilipia. Hiyo siwezi.
Kuna watu wali, there are people who felt like probably it came out disrespectful from you, stating that you're not yet a wife but still a girlfriend. What can you say about that? Wewe ulikuwa na
But it's the truth. Anyone with any good sense knows it's the truth. Hata Arrow yeye anajua for as long as yeye hajakasirika, watu wengine shauri yao. Yeye anajua. Before sometimes you go and say things on social media, I know my partner. Na yeye kabla aende aseme kitu pia yeye ananijua. Hakuna siku yenye ashaisema kitu mi kani rub off the wrong way. Kuna siku nishaisema kitu kwa sababu anajua sometimes there's social media banter and stuff like that. So mi kusema mambo ya mahari ni juu ni ukweli. Mtu yote tu ako na sense anajua tu ni ukweli.
Ukiwa pale tuliona, hey, Nadia amepost pale a new Range Rover. Hey, maybe you can tell us about it.
How does that feel?
It felt nice. Actually, I was so scared kwa sababu sijabeba mtoto wangu in it. You understand? So I can't wait. Hey, naenda kutesa. Mtanikoma. Naenda kutesa sana. Yeah.
Wow, as a female, tuliona the same time you posted, Pia Celestine Njugush alipost, and so many people were there to congratulate you guys because you're showing us Mna to lead in the right direction.
Yeah.
What can you say about it? Like, how long have you worked towards it? You know, you have to balance between the normal life, investments, na pia unajua kukuwa na Range Rover pia sio rahisi.
Siri kidogo. Of course imekuwa ni gari nimekuwa nikitamani for a long, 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 long time. Long time. So finally I felt so great that opportunity imekuja. Kuna kazi nilikuwa nimefanya. So afterwards nikasema sishiki pesa. It goes to me buying the car. So I'm grateful to God.
How much was it, Nadia?
No, hizo vitu huwezi sema ukasema kwa interview.
Pengine mtu aende aangalie Range Rover ni pesa ngapi.
Pengine mtu aende angalie Range Rover ni pesa ngapi.
Wenda waangalie 2016 ni pesa ngapi Range Rover Evoque, yeah.
Kuna watu walitaka kujua hii ni Nadia amejinunulia ama wameungana pia na Arrow wakainunua.
Of course kabla nifanye kitu na mconsult, ananiambia hapa na pale nini utoe, but ananiongezea pesa kidogo, but it's mine.
Lazima useme it's yours.
Yes, ni yangu. I mean, sasa tuko familia, gari yake ni yangu, yangu ni yake. So we like in a family setup. Sisi kitu changu bora nimekinunua ni changu na mtoto wangu na yeye, chake ni changu. Sana sana zake ndo zangu. But at the same time hapana, zangu pia ni zake.
Zako ni zako.
Yeah.
Nadia Mukami, how you feeling?
Happy? Very happy but very tired.
Sorry for the long journey. Kwanza congratulations for this awesome award. Now of course pale kwa ile category ya East Africa Best Female Artist kulikuwa na wasanii wakubwa pale Zuchu, Nandy na kadhaa pale. Na umeshinda hii award wakati ambapo umeclaim kwamba you are the, yani hao wasanii waweza kushinda kihela. How does that make you feel? Do you feel like now you are above them? Yani hadi kimziki hivi?
They are my sisters, especially I'm working on a song with Nandy. So I wouldn't want to bash my sisters. It's not my kind of style to bash women in the industry. Sometimes it's just online banter. But when it comes to ati nani mkali kuliko mwingine, na feel kila mtu ni mnoma kwa line yake. Kila mtu ni mnoma kivyake, kila mtu amekuwa na achievements zake. Yeah, na vitu kama hivyo.
Na wakisema wanasema hadi ati ulinunua awards, ati hizi ni awards za kununuliwa hizi.
Ni pesa ngapi? Mtu mwingine pia aende anunue. I feel we don't, that's the thing I was having a discussion with someone in Dallas. If you see how like the Nigerians come together, rally each other, you understand? And us Kenyans, we have this thing of self-hate. Like people don't believe, even when nikifungua biashara utasikia, oh, ni na front kuna mtu mwenye hiyo biashara, vitu ndogo ndogo kama hizo. Nikinunua gari utasikia, oh, si yake, ana market kampuni. Ukishinda award. So I feel we have this some sort of self-hate. And for me, I'm not here to prove to anyone. I know I have come a very long way. I know I have hustled. I have made money. I have lost money. So it's extreme of both. Why are we in an industry where people don't believe that mtu anaweza nunua gari mpya? I feel bado tuko 1800. You understand? Mtu anaweza shinda award. Bado tuko 1800. So we need to change your culture ya self-hate and embrace each other more. You understand? Like even talking to the Nigerians, that's one of the things that like, hey, you Kenyans don't like each other. And it's the truth. Because ukiona the way those people place each other in places, you're like, wow. Sisi huku ni bana, uta, like, I don't know, I can't even explain it, but that's just how our industry is. And for me, I'm here to show even the young upcoming artists, just the female artists especially, blur the noise, blur the noise, keep hustling. Because if you focus on people, bro, you'll never do anything. And that's one of my best strengths. I don't care. Like, whatever you say, that's your business. Yeah.
Just to clarify pale wakati ambapo ulisema kulingana na investment zako na vile umefanya mziki umepata hela ndefu, kuna watu waliweza kumistake wakasema probably you're trying to chase clout using Zuchu's name, Nandy's name and all female artists from Tanzania. Maybe what can you say about that?
Those are women that I really love and respect. Sometimes there's, as I said, sometimes it's what we call online banter. You just say something because, you know, it's a banter, you understand? But in real sense, I would never disrespect my sisters. I mean, I'm working on a song, as I said, with Nandy. So it's some of these things, tunajua wenyewe kwa wenyewe. It's online banter, it's showbiz at the end of the day. For as long as I've not disrespected you or your craft or your family or you as a person, The rest is just online banter. Yeah.
For the people congratulated you, Rosa Ree was one of the people. Even she came on press and said she respects Nadia. It's about time that you won the award. Do you plan to do something with her or any other artist in Africa? And probably, has your rate card changed now that you've won an Afrima award?
Red card is always very personal. Yes, promoter akiitisha, but my red card too iko sawa. Study iweka huku nje. In terms of Rosa Ree, I worked with her on a song of hers that was on her album. Yeah, but I'm sure future projects nakuja. I really love that lady. She's awesome, good vibes. Yeah.
Okay, Nadia, maybe a quick one. Most of the times, if we lost as a country, pengine kuna msanii wetu alikuwa amenominatiwa mahali, amelose ama hatujaweza kupata ile award. Hizo news huwa zinatembea sana, Tukicompariwa na Tanzania sijui wapi.
Sana. Yeah.
Lakini sasa hapa wewe you've won yani the whole of East Africa. Do you feel like you've been celebrated kama venye watu wangekuwa wakicelebrate pengine kama tungepata ile award?
I always say there's a lifespan of, especially of female artists in the game, because it reaches a place some of these hate comments get into your head. And I've talked to so many females and they always tell me it's very toxic. If I was a person who listens to people, sijui kama ningekuwa place nimefika leo. Unaelewa? So for me, it's anyone who wants to celebrate me, I appreciate that. Anyone who doesn't want to celebrate me, it's, you can't be loved by everybody. So I choose to focus on the people who love and celebrate my craft. That's the focus I'm on. And I think I've put that positivity in my head such that there are things that don't, I'll keep moving. Like you'll always think, ni kama Nadia hananga vitu mbaya ama siku mbaya. I have many of bad days, very many bad days. But I don't, I choose to focus on positivity because I thrive best in positivity. If I let anyone get into my head, oh, so and so is not celebrating me, so and so is, sitasonga. My dream, I feel like I'm just getting started. Like ndio naanza kabisa because I have my album next year. So for me, I choose to focus on the positive stuff.
Yeah, you've mentioned about self-hate. And do you think as a country or as a industry, especially entertainment in that industry, is something that is pushing us nyuma sana?
If we don't come together, we won't go anywhere. That is number one. If it's not even just artists, even people in the industry in specific places. If you cannot plug me in a certain place, then hakuna place tunaenda. So it's about the industry in general coming together. Even sisi wasanii, kuna mahali tunakoseaga. Si ati tuko 100% perfect. Kila mtu ako na role ya kuplay to make sure that our industry grows. But one thing we suffer from is self-hate. I feel like tuna feeling kitu cha nje ni poa and we give all the reasons to justify why kitu cha nje ni better than chetu. Yeah.
Okay,
Do you feel like Kenyan music could change, or because in the world we can't say we are doing better. Nadia is doing well, but we could do more and more better.
No, Kenyan music is beautiful. It is great. What we just need to work on is plugging ourselves in better places. This trip was mind-blowing for me because I sat with very big people in Afrobeats, amazing people in the industry. So I learned a lot. Our music is beautiful, and we shouldn't focus on having sijui wawili ndio wanoma. We can have 10 top female artists. We can have 10 top male artists. You understand? Kila mtu ako kwa lane yake, bora unatengeneza pesa yako, unapiga hits zako, imetosha. So that culture of having like we just need one top male, we need one top female, we can have five and celebrate all of them. So I feel we need to focus more on tuendelee kupush na we plug ourselves in the better, but we are still growing. It's beautiful. Yes, inaenda pole pole, but talent iko. Yeah.
Alright, Nadia, hongera kwanza. Uliniahidi ukienda Amerika utarudi na award, na kama sijakosea umekuwa msanii wa Kenya wa kwanza female artist ambao ameweza kupata tuzo ya the best female artist in East Africa. Hongera kwa hiyo, ni bidii yako, una deserve it. Na swali yangu ni kwamba kwanza, niliguswa sana roho nilipoona pale kwenye comments, sikuona msanii wa Tanzania ambaye alikupatia pongezi kwa kushinda Afrima. Sijui kama ni chuki ama waliona aibu. Vile vile nitaka kukuuliza, uliniambia ukienda Amerika Unaweza kurudi na nguo ya harusi. Sijui kama umerudi na nguo ya harusi kwa sababu ulisema mzee ashapata mahari.
Nguo ya harusi iko na ngoja siku. Mi niko ready. But anyway, as I say, guy, mtu mwenye ananijua, mimi huwa I don't focus on people who don't like me. I don't focus on people who hate on my craft. I always focus on positivity. Watu wenye wanani celebrate, hao ndo tunaendaga nao. If you check me on all my social media, unaweza dhani maybe sinaga shida but I like to preach positivity to my head because our industry is very toxic. Your relevance, your success is based off sometimes people's opinions. So if you put that in your head, hautasonga. After I gave birth, so many negative comments. Imagine if I listen to people na nikae chini, ningekuwa nimepiga show wapi? You understand? Like, it's a lot. It's a lot of blessings I choose to focus on and not who's not clapping for me. Let me focus on the ones clapping for me.
Alright, vile vile niruhusu niongeze maswali mbili tatu, ni upendo na furaha kwako. Kwanza tumeona Arrowboy husband wako ameweza kureceive mama yako amefika, Kai amewacha chakula amekuja kureceive mama. Inamaanisha nini? Ni penzi gani ambayo umeona familia yako imekuja kukupongeza? Alafu vile vile ya tatu ni kwamba ninao kuna Trace Awards pale Rwanda inakuja. Sijui umejiandaa vipi, umetayarisha vipi? Alafu ya nne, kuna ambao wanasema maybe ile iPhone 15 inaweza kuwa tu ni uende kwa duka ukachukua ukaset Insta story, ni vizuri tuone kama uko nayo.
Niko nayo. Iko kwa bag. Wakesho, hebu njoo. I mean, this is what I'm talking about. We have, hebu acha, iko, ni uko nazo?
Huenda ilikuwa maybe ni ya jirani ya kuwazima tu.
It's my, hata sijai set.
Ni vyema tujionee.
Because my other iPhone ilibit. See?
Waoneshe kidogo.
Nipe ingine. This is my previous phone. It's 13 Pro Max. Ilianguka ikabit. Of course I needed to upgrade. This is my new phone. It's iPhone 15.
iPhone 15. Hey.
Wakenya mnakuwaga na selfie. I don't know how Kenyans mnaonaga wasanii tumesotaje. Sijai get.
But kuna wasanii pia hawatengenezi pesa.
Oh, ulisema ati it's an early gift. Does it mean you got it as a gift or
A gift or you
For myself.
for yourself?
your sweat?
Yeah, I went, of course, number one, kwa simu yangu imezima.
Okay.
Hata sahi no one can call me. Imezima kabisa. Ilichapa. So I just need to replace the screen na for the other one no, so I had to buy the latest one. Hakuna venye ningenunua 14 Pro Max. Na nilipata chance, connections mtu wangu, ya kununua 15, yeah, the latest one.
A latest.
Maybe to answer your question, ulikuwa umeuliza nini ile?
Ya pili ilikuwa ni mzee Arrowboy yuko hapa na familia.
Oh, no, the family.
Jamani, mapenzi hiyo.
Oh my God. Anyone who knows me, I'm so big on family. Very, very big on family. I love my family and even the little family that God has blessed me with. Nawapenda sana, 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 sana. So, yeah, no, like that love kwetu inajiprojectingi tu yenyewe. They always support me. Hata ukiona time ya kuvote, kila mtu kwa familia yetu ameweka status. Time nimetoa ngoma mpya, kila mtu amepost. So yeah, hata mimi nimewaletea gifts kubwa kubwa.
Wow, pengine tukimalizia Nadia because of time, unaweza ambia mafans wako nini because they have supported you as well over the years.
My family, yeah. Yeah. Number one, first I'd like to say thanks to God for His grace, mercy, and favor. Those are the three things that keep me in the industry: grace, mercy, and favor. It's not by my own doing. To my fans, man, thank you for just being with me through this journey. Imekuwa na ups and downs, kuna time tuko chini, kuna time tuko juu, but safari iko hivyo tu. Kuna, yani safari iko hivyo. Na mimi nasemaga ni kama vile unapandaga basi. If you're going to your destination, ukiona hiyo safari ni ndefu, sometimes unasema, ah, mimi nishushie tu hapa nirudi. You understand? But I thank God to everyone mwenye alipanda basi na mimi tangu siku nimeanza na bado tuko kwa safari, with my strengths, with my weaknesses, with my good times, my bad times. I really appreciate you. And to everyone who's contributed to this win. So, yeah.
Wow, thank you so much, Nadia. We really appreciate for your time.
Cheni mkalale.
Guys, sawa sawa. Guys, make sure you subscribe. We meet in the next video.